Tetesi za usajili, mikataba mipya, wangapi wataachwa? Je, nani kukalia kochi jeupe? Yule kiungo fundi atarudi Msimbazi? Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kuyapata matukio yote haya.
Simba wakiona kama kuna haja ya kufanya usajili, kuna haja ya kufanya kuongeza nguvu katika kikosi chao. Tumesikia Yanga pia na wenyewe wanaona kama wako kamili, yani kama ni nguvu inahitajika kidogo, lakini wako vizuri. Priva.
Nimesikia pia kuna taarifa pia zinamhusu Moses Phiri kwamba huenda kajiunga na klabu ya Simba. Tulikuwa tunafanya majadiliano hapa kabla kuja na Farhan kwa nafasi ambayo Simba wanayo, idadi ya wachezaji ambao Simba wanao kwa sasa, wana wachezaji 12 wa kigeni. Na kanuni yetu nasema kwamba wachezaji ambao wanapaswa kucheza kwenye mechi ni wachezaji 8 pekee. Kwa hiyo unapokuwa kama Simba itasajili, maana yake watakuwa ni mchezaji wa 13. Maana yake itabidi huyo mchezaji akatumia kwenye mashindano ya CAF au jina lake libadilishwe litolewe la mchezaji wa kigeni kwenye ligi ili liingizwe katika wale 12 sasa.
Katika wale 10.
Si ndio, ambapo unaruhusiwa kusajili 12 lakini unaruhusiwa kutumia kwenye mechi wa 8. Kwa hiyo utakuwa na wachezaji wanne ambao wewe hao ni wa kwako, lakini kwenye mechi wachezaji ni wanane. Sasa Moses Phiri kwa bahati mbaya amecheza mechi 4 za ligi ya mabingwa. Kwa lugha rahisi, Simba haiwezi kwenda kumtumia kwenye mashindano ya kimataifa in case watamsajili. Kwa hiyo kuna utata hapo na kuna changamoto hiyo ya as whether kama kweli Simba inamhitaji huyo mchezaji na kama inamhitaji namna gani ya kumtumia. Lakini vile vile tetesi za Chama ndo kama ambavyo umesikia kila kukicha story mpya kwamba anataka kurejea,
Ni mpya ama ni ile ile tu imekuwa imenogeshwa baada ya dirisha la usajili?
inabadilika. Kwamba mpaka hivi sasa wengi wanaamini atakuja, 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 lakini hakuna upande ambao umethibitisha
Hivi international dirisha la kimataifa lishafunguliwa?
bado.
Ni bado.
Yeah.
Ni bado. Unajua kumhusisha Chama na Simba kwa sasa hivi ni kumwekea mazingira magumu sana na klabu ambayo yuko ambayo ni Berkane.
Lakini tetesi zipo, tetesi hazijawahi kuwa dhambi.
Ya, tetesi zipo. Ya, tetesi zipo, lakini unajua mimi nilipata bahati unajua, au nilipata wasaa wa kuzungumza naye. Unajua anachoniambia kwamba unajua hii kitu inaniharibia sana. Yaani nyinyi hamjui tu, lakini mimi kwangu, kwa sababu Tanzania unajua social networks zina nguvu sana. Alafu Afrika nzima huwa wanapenda sana kuangalia kinachoendelea Tanzania. Kwa hiyo inafika wakati wanamuuliza mbona huku, yani huku unaonekana unapostiwa sana. Kwa hiyo anasema kwamba still ana contract na Berkane na bado dirisha la usajili Priva alijafunguliwa. Kwa hiyo automatically yeye anapitia mazingira magumu sana. Lakini kwa taarifa nilizonazo kutoka kwenye klabu ya Simba ni kwamba wao bado wanasubiri mchezo wao dhidi ya Kagera, na hapo watakaa na mwalimu sasa kusikia ripoti yake. Lakini demand kubwa za Simba ni maingizo mapya kama manne kwenda matano, matatu kwenda matano. Ni maingizo ambayo wao wanahitaji kwenye kikosi. Lakini katika hayo maingizo wao wanaamini kikosi walichonacho kina uwezo wa kubato kwenye ligi kuu. Yaani wao wanaamini hivyo. Kwa hiyo maingizo ambayo wanahitaji kuyafanya ni kwenye CAF Confederation, kwa maana michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia hapo hapo wanasema kuna nafasi ya kumpata mchezaji ambaye tayari amecheza shirikisho lakini atakuja kucheza ligi kuu, wakimwangalia pia kwa ajili ya michuano ijayo ya kombe la Afrika. Kwa hiyo hapa ndipo ambapo sasa wakina Chama, wakina Phiri wanaozungumzwa, inabaki sasa uncertainty, ni nani huyu ambaye atakuja kwenye hii nafasi kwamba tayari amecheza shirikisho lakini atapata nafasi ya kucheza ligi kuu kwa sababu hata qualify kucheza michuano ya kimataifa. Lakini ukijaribu pia kupima mzani, ukitoka hapo Priva, ukiachana na Simba, kuna Azam pia. Azam wana vitu vingi sana. Unajua leo story ya Sure Boy na Mudathiri kwamba wengine wanasema akaenda Yanga, mwingine anasema Mudathiri kasaini Simba. Lakini what no kutoka katika vyanzo vya karibu na Azam ni kwamba wachezaji wamerejeshwa kwenye kikosi. Yaani wao baada ya Lwandamina kutimuliwa, wachezaji wamerejea kikosini na wote bado wana mikataba.
Kwa hiyo shida ilikuwa ni ya kocha ama ni uongozi wa timu?
Sasa hapo mimi sijajua kiukweli.
Taarifa zimekuwa nyingi. Unajua kipindi cha usajili huwa wanaitaga ni kipindi cha msimu wa maembe. Yani hakuna mtu anahangaika na bungo. Yani kila mtu anatafuta maembe yake. Na taarifa zinasema kwamba Mudathir Yahya pamoja na Aggrey Morris wanahusishwa na klabu ya Simba. Lakini Sure Boy, mtu mmoja amepost akasema Sure Boy finally ameenda kwenye timu ya ndoto yake. Unajua hivi karibuni Sure Boy kuna barua iliwahi kusambaa kwamba ameiomba Azam anataka kuondoka na kwenda anakotaka yeye, na inasemekana muda mwingi kwamba Sure Boy amekuwa kitamani sana kujiunga na klabu ya Yanga.
Kuondoka.
Kwa hiyo kwa upande wa Azam, lakini pia nimepata tetesi za Azam wanamhitaji Abdul Sop kutoka Coast,
Abdul Suleiman.
Nimeziona hata mimi hizo.
Wakati Coast yao tayari wameshamshusha Lewis Macha kutoka kule nchini Zambia ambaye amecheza Afrika Kusini. Lakini Polisi Tanzania kwa taarifa za kuhusiana na Hilika Ibrahim ambaye aliwahi kucheza Mtibwa, ingawa nasikia Mtibwa na wenyewe wanang'ang'ana kwamba ni mali yao, ingawa taarifa zinasema kwamba tayari polisi walishamalizana naye. Geita Gold walichonifurahisha ni Juma Nyoso na Kevin Yondani. Mkazuzu
Kevin Yondani ameshasajiliwa ama anahusishwa?
anahusishwa.
Sababu yes, alionekana kwenye
Nyoso ameonekana kwenye mazoezi. Inawezekana pia ni trial, kwa hiyo hatuwezi jua. Inawezekana amekwenda kwenye trial na asisajiliwe. Mara kibao tumekuwa tukiona timu zinafanya mazoezi na mchezaji lakini baadaye anadisappear.
Na kuna hii ya Yakuba ndani ya Yanga. Unajua Yakuba anaelekea miezi 6 ya mwisho ya mkataba wake ndani ya Yanga na ni majeruhi hivi sasa. Lakini benchi linamhitaji mchezaji. Benchi linamhitaji mchezaji, kwa hiyo Young Africans wanatazama uwezekano wa kuongeza kandarasi ya Yakuba kuendelea kuitumikia miamba ya Twiga na Jangwani. Lakini unajua kwenye hili dirisha kilichonifurahisha sana ni namna ambavyo wachezaji wengi wa Kitanzania hivi sasa. Unajua sasa hivi wanahusishwa sana wachezaji wengi wa Kitanzania. Abdul Suleiman huyu Irika namzungumza, kuna Nchimbi hawa kwenda Geita, akina Juma Nyoso, akina Kevin Yondani.
Nchimbi kwenda Geita
Kuna kitu ambacho wengi wanajaribu kukitazama kwamba kuna priority kubwa kwa hawa wachezaji ambao ni wazawa. Na Priva, wakati unazungumzia hiyo issue ya Azam, pia inasemekana Shabani Idi Chilunda amerejea.
karejea
Na unajua Chilunda inasemekana muda mrefu sana alikuwa na train Chamazi. Changamoto na ile timu ambayo alikuwepo ni kwamba kama ni issue kwamba ya kuvunja mkataba, lakini kuna mtego ambao Azam pia walikuwa wanajaribu kuutega, kuukwepa, kuhakikisha kwamba labda kuna kitu ambacho kinapatikana kutoka kwenye deal la Shabani Idi Chilunda.
kukwepa.
Kwa hiyo hii ni story kutokea Azam. Japo bado kuna ukimya sana kwa PSG ya Moshi.
Si ndio Hilika tayari. Lakini kilichonifurahisha au surprise ambayo nimeipata Mkazuzu na Farhan ni tetesi zinazomhusu bwana mdogo Dennis Nkane kutoka Biashara kwenda Yanga. Na kwa nini imenishangaza ni kwa sababu ukiona klabu kubwa kama Yanga inaanza kutoa priority kwa vijana. Juzi ametoka kumsajili bwana mdogo Yusuf Athman ambaye pia ni kijana mwenye umri mdogo. Lakini hata kwenye kikosi chao kuna vijana wengi wadogo tumeona wakianza kuaminiwa. Mtu kama Kibwana Shomari, Faisal na yenyewe Dickson Job, Faisal naye bado ni kijana kwa maana ya umri ingawa ametumika muda mrefu.
Dickson Job.
Wanakwenda kuhusishwa pia na Dennis Nkane ambaye ni mchezaji mwenye umri wa miaka 18. Sasa kuna faida na hasara. In case kama akichukuliwa akaaminiwa na akasubiriwa, anaweza akaja akawa picha ya Mrisho Ngassa kwa maoni yangu, kwa namna ambavyo anacheza.